Yeah, Harmonize ametoa wimbo mpya wa X. Wimbo huu umekuwa ukisubiriwa na Watanzania wengi na wasiokuwa Watanzania. Wimbo huu ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu sana. Harmonize alipouachilia wimbo huu umepokelewa kwa mapokezi makubwa sana. Wimbo huu umepokelewa kwa mapokezi makubwa sana. Sasa ukiusikia wimbo huu utastarehe. Ni wimbo mzuri sana. Ni wimbo ambao umewakosha Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Kama anavyosema siku zote, Harmonize hajawahi kuniangusha. Harmonize hajawahi kuniangusha hata siku moja. Utasikia humo na nikasema ex wangu ana enjoy. Ukimuona labda kama kwa mfano dada yetu Kajala yuko kwenye ndege anasafiri, anapiga mapicha picha huko kwenye ndege, mara ana kirauli hapa pembeni, ana mvinyo, ana nini. Sio kwamba yaani mtu anaweza kuwa na stress ya mapenzi ukafikiria ana enjoy, haenjoy. Unasema anajiona mdogo lakini age go. Age go. Ah. Kwa hiyo nafikiri wimbo ni wa dada yetu Kajala. Hii ni zawadi ya dada yetu Kajala. Amepewa mawaidha na rafiki yetu kipenzi chetu mwanamuziki wa East Africa na Africa baada ya Burna Boy. Burna Boy pia ajipange. Burna Boy ajipange. Kwa hiyo wimbo nafikiri hakuna asiyejua kama ameimbiwa dada yetu Kajala. Kwa sababu unafahamu kwamba anaona anatamani labda ukimwona ana mvinyo na nini, anaona kama alichelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo inshallah nafikiri ni wimbo umepokelewa vizuri. Tuendelee kusupport na kusikiliza, ndio utajua Harmonize ni mwanamuziki mkubwa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Nafikiri wataisoma namba mwaka 2025 na mambo ndio yanaanza. Mwaka 2025 Harmonize kaanza kudondosha mawe na nikasema ex wangu anaenjoy. Kajala, dada yetu Kajala, na nikasema ex anaenjoy. Haya bwana, mimi sina cha kusema, shasema Harmonize tayari. Harmonize kashasema.